Baada ya watu kujua kuwa shangazi yake na Abina Shasho ndiye aliyemuua Walda, safari ilianza. Wakiwa njiani kuelekea kwa mganga aliyesababisha kifo cha Walda, ghafla lilipiga radi zito sana, na hapo ndipo tulipoishia. Je, nini kilitokea mara tu baada ya radi hiyo kupiga? Abina Shasho anaendelea kutupa simulizi. Unaweza kumuita Abina Shasho ama toleo la zamani, lakini wazazi wake walimuita Omari Hassan. Ungana naye kwenye simulizi hili la Moyo Uliotupwa.
Wananiita Abina Shasho, wengi wao wamezoea kuniita Omari Hassan ama toleo la zamani. Tulishia pale sehemu ambapo kulipiga radi kubwa na mvua ikiwa inanyesha. Ndipo niliposikia sauti ya mganga anasema, huyu katuchezea mchezo. Jamani, mimi nasema huyu katuchezea mchezo. Hapa tukifanya masiara kuna mtu anaweza akafariki. Kwa vile kundi la watu tulikuwa wengi sana, pamoja shangazi yangu naye akiwemo, pamoja na watu wengine, kijiji kizima ndio kilikuwa kinaelekea huko sehemu moja ambapo anapaita Kinole. Hakika inasikitisha sana. Ndipo hapo mganga akasema, hili nipate kulizuia hili tatizo inabidi tupate ng'ombe. Sasa tutapataje ng'ombe hapa? Lakini bila hivyo kutatokea maafa makubwa, kwa sababu huyo mchawi kule kijijini kashajua kwamba sisi tunakwenda na siri yake itabainika. Ndipo hapo mwanakijiji mmoja wa sehemu ile ambapo tulipofika ama tulinjia tuliokuwa tunapita akatuambia, naye ng'ombe hapa, hata mkitaka ng'ombe wawili, manake tushachoka uchawi na kijiji hichi cha Morogoro ama sehemu hizi, tunataka tumjue huyo mchawi ni nani. Muda mfupi vijana wakajitokeza na wakaenda kumchukua yule ng'ombe. Ndipo hapo yule mganga akaamuru kwamba yule ng'ombe achinjwe. Kitendo kile cha kuchinjwa tu, muda ule ule damu zilipotea pale chini, kwa sababu kawaida ya ng'ombe mimi ninavyojua, akichinjwa damu lazima zitapakae chini, lakini muda ule ule damu zilikuwa kama zimefonzwa. Maskini ya Mungu. Mganga nikamwona kama anataka kupoteza fahamu, lakini neno moja tu ambalo alosema mganga, wanajua kwamba nitaenda kutoa siri zao. Kwa hiyo hili tusipoteze mtu na wala mtu yoyote asizurike, naomba niongezeni mbuzi kama watatu. Ndani ya moyo wangu nikabaki najiuliza, tena mbona yanakuwa magumu, mbuzi tena watatu, ng'ombe kashatoka, inakueje? Na mimi kule mjini sijawahi kuonaga mambo kama haya. Hakika ilikuwepo ni muda wa kutisha, kiza kilianza kama kutanda vile. Ndipo yule yule mwana kijiji mwingine naye akajitokeza akasema kwamba mimi nina mbuzi, hata mkitaka watano nitatoa tu, kwa sababu tumjue nani mchawi ambaye anatumalizia katika kijiji hichi. Jamani, msisikie, uchawi unatisha katika mji wa Morogoro. Ndipo hapo vijana wakajitokeza kwenda kuchukua wale mbuzi watatu. Wakamchinja mbuzi wa kwanza, damu naye ikapotea chini, hata tone moja hatujaliona. Wakamchinja mbuzi wa pili, naye hata tone naye vile vile hatukuona. Mbuzi wa tatu ndo tukaona damu pale juu, na muda ule ule mvua ikaanza kukata na yale maradi ya kutisha na miungulumo ile ya ndege kama bundi ikakata pale. Mganga akasema bado hawataniweza, twendeni jamani. Mganga aliendelea kuimba nyimbo zake, nyimbo ambazo za kutisha sana. Anasema tondo naiona, tondo naiona, tondo naiona. Alikuwa anaimba hivyo na sisi tunaitikia tondo tunaiona vile vile. Lakini paka mbele tuliposogea zaidi, karibuni sehemu ile ya kufika, ndipo wanakijiji wengine wakatoa baskeli zao pamoja na magari. Kuna wengine walikuwa na magari yale, wakatupakiza wakasema lazima twende tukamuone mchawi. Wana vijiji vyote wakawa sasa wanataka kwenda kumuona huyo mchawi ambaye alisababisha mauaji, na yeye ndiye alikuwa anaishi huko Kinole. Kiukweli, ambayo wewe unanisikiliza, labda uko ndani ya gari ama uko nyumbani umelala, unasikiliza simulizi hii, kilikuwa jambo la kusikitisha sana. Kiukweli niliumia sana baada ya kujua shangazi yangu kumbe ndo anahusika na mauaji. Kipindi nakwenda nikawa namuuliza shangazi, ulimjuaje huyu mganga? Anasema ni story ndefu sana. Twende tu, twende mwanangu, naomba unisaidie, nikitoka hapa tena nimekoma kwamba sitarudia tena kuja kuwa tena mambo kama haya na wala kumwamini mganga yoyote. Hili mnataka tu ufahamu mwanangu, kuna waganga wazuri na kuna waganga wabaya. Ni jambo la kusikitisha sana. Kijiji kizima Morogoro kwa ukweli ilikuwa imetaaruki kwenda kumjua mtu gani ni muuaji ambaye anakaa sehemu moja inaitwa Kinole. Kipindi tunaelekea huko huko Kinole, tukafika njiani tukamkuta mtu mmoja amevaa nguo za wanakijiji akiwa kama vile ameshika mkuki na mishale, alafu akiwa na nguo moja ya manyoya. Nikamuuliza shangazi, yule ni nani?
Akasema yule ndo mtemi ambaye anaitwa Kingalu. Nikasema Kingalu? Anasema huku waga tunaabudu mizimu. Kuna mzimu ambao unaitwa Kolelo, kuna mzimu unaitwa Kingalu, kuna mzimu unaitwa Kibibi, kuna mzimu unaitwa Baba Mumba. Kwa hiyo huyu ndo Kingalu ambaye aliachiwa ulisi na watu hao. Kiukweli watu walisimama wakamsikiliza Kingalu anasema nini. Kingalu akasema mzimu Kagone, Kagonele fungo. Mwanamkulu anasema Kingalu anasema tena mzimu Kagone, Kagonele fungo, mwanamkulu Koasa Kekunza. Anaongea lugha hiyo. Kama nitakuwa nimekosea naomba mnisamee kwa sababu mimi sio lugha yangu. Akawasalimia akasema Mwinyi. Wale wakasema mkuu, sisi ndo tumekuja, tunataka tujue katika kijiji chako hichi kuna mtu mchawi ambaye alikuja kumuua katika kijiji cha pili, mtoto ambaye anaitwa Walda. Tunaomba ridhaa yako tupate kwenda tujue kwa nini aliamua kumuua na kitu gani ambacho kilisababisha hivyo. Kiukweli ni jambo la kusikitisha sana. Kingalu alituchukua tukaenda paka kwake huyo mtu ambaye alisemekana ndio mganga, na kila tukimtizama huku na kule hatumuoni. Mganga akacheka sana, akasema mbona huyu yupo? Nikimtizama kwenye kioo changu yupo, lakini hapa tunahitaji ng'ombe wawili pamoja na mbuzi watatu. Nikasema mama, kumbe ndivyo inavyokuwa hivi. Anasema hapa bila kafara huyu hamwezi mkamuona. Na huyu saizi alipo, saizi yuko shambani kwake. Kama mimi muongo, naomba mtufanye hicho kitu. Ilazimika watu wanakijiji watafute na kuchangishana, wanakijiji wa Kinole wakaanza kuchangia hili tupate kumjua mzee Mchapeni. Kiukweli ni jambo la kusikitisha na maajabu bado yanaendelea. Usisikie, uchawi upo duniani. Ni jambo la kutisha sana. Kipindi anasema hivyo, upepo kama ule ukaanza kuvuma pamoja na nyau wakiwa wanalia, ama wengine wanapenda kuita paka. Kiukweli ni jambo la kusikitisha sana. Bado mambo naona magumu. Namwambia shangazi, yote haya ulifanyia nini? Lengo lako kunitenganisha tu mimi na huyo. Lakini kipindi hicho naongea bado sijamfahamu vizuri yule msichana ambaye anaitwa Walda, na wala sifahamu urafiki wetu mimi na yule msichana ambaye anaitwa Walda. Basi ndipo hapo wakaletwa wale ng'ombe wakachinja. Akasema huyu hawa mbuzi tutaenda pale kwenye shamba ndo tutachinja. Ni kweli tulikwenda paka shambani. Kila tukipiga huku na kule, mganga anapiga nyanga huku na kule, njia haionekani kuingia mule shambani na yule mzee haonekani. Nikasema kitu gani ambacho kilichotokea? Basi ndipo hapo yule mganga akaanza kulizunguka shamba lile mara saba, na huku akiendelea kuimba nyimbo zake zile zile za kichawi, lakini sisi bado tulikuwa hatujui. Ndipo hapo alipomuita msaidizi wake akamtuma, ingia taratibu taratibu huku natambaa. Lakini kipindi hicho chote nguo unatakiwa ukiwa umevua. Kiukweli nashangaa wasaidizi wa mganga. Yule mganga kweli msaidizi wake alivua nguo zote akabaki kama jinsi alivyozaliwa na akaanza kuingia kule shambani. Ghafla yule msaidizi alianza kutetemeka na akaanguka pale. Ndipo hapo mganga nikamsikia lete poza ili tupate kumpoza ili apate kuamka, ili dudu lenyewe litakataa. Ni kweli baada ya kuletewa poza yule mtu akapata fahamu. Ndipo mganga akaamuru kwamba achinjwe, wale mbuzi wachinjwe. Ndipo hapo kweli mbuzi wale walianza kuchinjwa. Kila wanapochinjwa ndipo tunaona mipapai ambayo ikiwa imewiva, matunda yake ile ya mipapai ikiwa imewiva yale mapapai. Kiukweli ni jambo la kusikitisha. Ndipo hapo yule mganga alipokwenda kwenye mpapai mmoja kuzunguluka na huku akasema shuka, shuka, lakini kipindi hicho yeye anasema shuka, hatuoni kitu chochote pale. Wana kijiji walitaaluki baada ya kumuona mganga anafanya vile na mtu haonekani, yeye anasema shuka. Wengine walisema ni muongo, wengine walisema sio mtu mzuri, lakini baada ya muda mfupi papai moja likadondoka. Baada ya kudondoka lile papai, ndipo hapo tukaona muda mfupi ule ule likaanza kubadilika lile papai likawa paka. Baada ya kuwa paka, taratibu taratibu akaanza kubadilika na kuwa binadamu. Ndipo hapo yule mzee akaanza kusema, kweli mimi ndo niliomuua, kweli mimi ndo niliomuua. Wana kijiji wakamuuliza kwa nguvu, kwa nini uliamua kumuua? Anasema ni wivu wa mapenzi. Mzee Sekela alimuoa mpenzi wangu ambaye mimi nampenda, yeye ndo alimuoa kutoka huko Kinole. Lakini matokeo yake baada ya kumuoa yule mpenzi alinikataa mimi, na ndipo alipoenda kuzaa na huyu. Kwa hiyo niliamua kumuua mtoto, nilijua kwamba baada ya kufa nitafanya dawa kwamba mimi anirudie. Ambayo wewe unanisikiliza, wanapenda kuniita Bina Shasho. Endelea kusikiliza wakati mwingine ama muda mwingine, hata kama umekuwa nyumbani. Simulizi yako inaitwa Moyo Uliotupwa.